Boniface Mwangi is back in the country, na hii ni after makarao wa TZ kumpoteza for 3 days, na ndio ujue ilikuwa ni noma mazee. Akiwa pande za TZ alienda akakuwa detained. Sasa penye noma ilikujia ni ati wakati yenye gava ya Kenya ili reach out kwa gava ya TZ, gava ya TZ kwani iko na majibu? Majibu hakuna. So far so good mazee, imekuwa ni ma activist ndio wanachangamka mazee kwenda kuandamana, na cheki hadi wife wa Boni mazee alikuwa ameingia pale hivyo kwa embassy ya watu wa TZ, alikuwa anataka kwenda kujua rada mazee ako wapi mpoa wangu. Yani ilikuwa ni ngori mpaka mazee mpoa wa Boni mazee alikuwa analia. Sasa bana vile amepatikana pande za Ukunda, juko ndio kwenye makarao wa TZ walikuja wakamrusha after kumpoteza for 3 days pande za Ukunda mazee, lawyer wake anasema afadhali hivyo mazee amepatikana akiwa alive, wamemchukua sasa, inafaa ampeleke hospitali aende afanyiwe tu zile medical checkups mazee, ijulikane rada ako namna gani. Na ujue sasa ile kitu ilifanya Boni akashikwa ni ile kitu ilifanya akina Martha Karua wakadeportiwa, kitu ilifanya akina Willy Mutunga wakadeportiwa. Kitu ilifanya Boni akashikwa mazee ni kwa sababu huko pande ya TZ kuna bazenga anaitwa Tundu Lissu. Tundu Lissu huyu ni opposition leader, na huyu bazenga amekuwa charged na treason. Unanipata? Sababu kitu imefanya akuwe charged na treason ni kusema tu kama hakutakuwa na reforms, elections zikifanyika, basi hizo elections watasusia, hawata take part kwa hizo elections. Na ndio ujue zile reforms zenye huyu bazenga anataka ni ngori. Usikisa mazee pande ya TZ, IEBC ya huko ama ndio TEBC wetu vile inaitwa hiyo tume ya uchaguzi, ikiannounce matokeo, for example waseme Tundu Lissu ndiye amewin presidency, inamaanisha Samia Suluhu haizi enda kuappeal kama vile inakuanga hapa hivi Kenya. So nakumbuka kuna time fulani Maraga alifanyanga mazee, tukarudi tena kwa debe after miezi zingine 3. Ulicheki vile Uhunye alikuwa amekula moto eh. So pande ya TZ hakuna hizo mambo. Mtu kama Maraga mazee alikuwa able kuingia pande ya TZ vizuri, akaenda mpaka yeye tulimuona akisalimia Tundu Lissu kwa mkono hivi yake. Leo mazee Maraga Mangware alikuwa anasema that international human rights, unanipata, zinakuwa violated na watu wa TZ the moment wanaendelea kuhold Boniface Mwangi, lakini hawasemi mazee mahali penye atakuwa. So acha tu hope mazee, Boni ni journalist, Johnny ni mtu wa mneti, lazima atakuja kutuambia mazee mahali penye alikuwa na ni nini alifanyiwa, but imefanya poa mazee, like imefanyika poa mazee, Boniface Mwangi amesharudi huku hivi wapi huku Kenya. So sijui kama watu wa TZ ilikuwa ni kumchukua tu, wamemchukua alafu atarudi kufanya kesi like walimsue, sababu naona ako na charges, wanamcharge na obstruction na charge ya pili ni unlawful entry in Tanzania. Hey, Tanzania namna gani mazee nyie?